Marekani kuna ule mtindo wa versus, tunamsimamisha hapa Eminem versus msanii fulani, ngoma back to back, tunasimamisha nani mkali. Marioo tumsimamisha nani apige versus hapa, nasimama najua huyu bwana, mimi huyu tutapiga hit mimi na yeye tu, nani?
Sasa sijaelewa. Yaani kwamba mimi na yeye tunashindana au mimi na yeye tuna idadi kubwa ama vipi, sijaelewa.
Yani versus yako wewe na nani inakuwa ngoma hit, tunaweka bwana, mimi na huyu ndo tutashinda, labda msanii fulani ndo atokee anaona huyu nitakuwa na hit kama mimi.
Sasa mimi sitaki, nikijaribu kuangalia sitaki kuweka kaka zangu au dada zangu watu walionitangulia, yani nitakuwa kama najikompea nao au ni watu ambao wamefanya muziki toka zamani. Sasa nikijaribu kuangalia kwenye generation yangu sioni wa kumweka kwamba mimi nakaa hapa na yeye na hiti zake, ndo tuone kama kutoka kuna kwamba itakuwa noma yani. Wewe mwenyewe unaweza kuona. Mimi naweza kukuhesabia hapa toka nitoe nyimbo zangu. Da kugomu.
Tuhesabu watu wa vizazi vyako, wakina Aslay, wakina Mbosso.
Kizazi changu wala ambao sio kizazi changu. Au ni watu ambao walikuwa wako mbele yangu. Unajua kizazi kimoja kupinduka baada ya mimi kuja ndo kizazi kingine sasa kimepinduka. Lakini wale kina Aslay na Mbosso wana kizazi chao wako pale. Yaani wale kina Aslay, sio kina Mbosso, kina Harmonize, wale wana kizazi chao na mimi na kizazi changu. Japokuwa mziki mzuri huwa unawezaga kupenya. Unajua mashabiki mara nyingi wanakompea kuhusu mziki. Yaani kwa sasa hivi tunasikia nini? Sasa unakuta unaweza kutoka leo watu wakakushindanisha na Diamond au wakakushindanisha na Alikiba. Unaweza kutoka leo watu wakasema bwana, una Kiba bora huyu mkali. Lakini Kiba wa zamani. Sasa hapo unakuwa unaongea mziki. Yaani mziki ndio unakuwa unaongea wenyewe. Lakini kwa vizazi hao wote wako juu. Wako juu. Kizazi cha mbele kule ndo kuna kina Kiba. Baada ya kutoka kizazi cha kina Kiba kumekuja kizazi cha kina Aslay. Kutoka kina Aslay ndo wako wote. Nafikiri nikizungumzia Aslay unajua kipindi alichotoka walikuwa kina nani wametoka yeye, unajua. Baada ya hapo sasa kizazi kimekuja kubadilika kwetu sisi ambao ndio kizazi hiki changu mimi.
Hauoni.
Kwenye kizazi changu mimi hiki nikisema ndo nikae na mtu hapo tuanze bwana tuhesabu hits baada hit. Sioni, japokuwa watu wanafanya vizuri na wanapigaga hit, wanasizi, wanakuja wanafumuka tena. Lakini mimi toka nianze nafumua tu. Yeah, anafumua tu, wewe mwenyewe unajua.